Tracks today.
Wacha kina kiasi.
Na nini tena?
Kuna hii hapa assignment ya bio sijaelewa, alafu hakuna check ile maneno. Tundu mtundu yani kweli.
Ni kweli, lakini mimi na bio mwenzako hata naona hata sioni hapa. Ungeniletea fasihi hapo ningekuelewa, lakini bio. Wewe atafunga kitabu utampeleka mwalimu kesho atakueleza. Lakini tuachane na hizo story za bio.
Sawa.
Niko na chungu. Yaani niko na story. Siwajua tena mimi na kondoo rafiki yangu.
Aha.
Kondoo anavyonipenda. Hey, yaani nakwambia yuko hapa. Hey. Hata sidhani kama kuna mtu anaweza tenganisha penzi letu.
Na kondoo tena mwenyewe.
Nakwambia.
Wewe Najma, mbona wajisahaulisha? Si unajua wanaume ni wale wale. Leo anakupenda, kesho anakuacha.
Nalijua hilo Najma, lakini kondoo ninavyomuona sio kama hao wanaume wenye unafikiria wewe.
Sawa, ulijuaje kweli kondoo ya kupenda wewe?
Kondoo ananipenda na ndio hivyo tu rafiki yangu.
Yaani hata hujampima na chochote kile, yani kimtihani kidogo ukampa kujua huyu mtu kweli anipenda ama anipendi.
Kwa kweli kondoo ananipenda tu.
Sasa acha mimi nikwambie kitu.
Kitu gani hicho?
Unajua wanaume yani mpaka wape kimtihani kidogo, yani akifaulu tu hapo kondoo jua kweli yakupenda. Sasa mchungu wenyewe ndio huu.
Mtihani gani? Oh, ndio maana kupenda hivyo. Basi kwa heri.
Haya, usichelewe.
Haya. Mambo zenu?
Poa. Poa, ujambo.
Kondoo nimekusubiria kwa muda hadi moyo wangu umeanza kulemea. Na ungechelewa dakika 10 tu ungenikosa.
Mbona leo mapema na inajua shule yenu huwa ya mwisho kutolewa. Kulikoni?
Ni kweli wajua nimemdanganya mwalimu wa Juti kuwa naumwa na ndio maana waniona hapa leo.
Mbona hata umdanganye mwalimu wa Juti? Na inajua kama una tatizo, unaiba simu ya mama yako na kuniambia. Mbona leo njiani?
Tunes. Purchase your tracks today.
Ah, mwanafunzi.
Ehe. Shikamoo.
Marahaba za shule.
Salama, sijui wewe.
Mzima, vipi mwabukua bukua tu?
Kubukua bukua tu.
Mimi nami naomba Mungu, yani baba angenifundisha, lakini liachia pale kwa A B C D.
Oh, uko nasari.
Nasari raha.
Ah, lakini ni vizuri unalipanda mahindi hapa heri wewe.
Najaribu jaribu hapa kidogo kidogo, maana hiyo njaa.
Kwanza samahani, kuna jambo limejitokeza nataka kukuambia.
Sawa, mabro, acha nimsikilize. Tutakutana kesho.
Baridi. Wa. Nilikuwa nimesahau mwanangu. Hebu nisome na kitabu cha maths kwa sababu ile fraction and fraction sijavielewa.
Ah, kweli.
Tunes.
Wa raundi mbili basi.
Poa poa.
Haya.
Sawa, lakini Najma nimemkuta nyumbani sijui.
Najma ameenda shule, hajaja bado.
Ah. Najma si ameomba ruhusa mwalimu wa Juti, anasema yuaumwa enda zake nyumbani.
We, hayo mapya. Najma yomwa.
Yuumwa, amesema hivyo.
Hajafika basi. Kama ameomba ruhusa basi huko huko hajafika nyumbani.
Purchase your tracks today.
Haya, endeleeni kulima heri nyinyi.
Ndo nyinyi mnasubiri yaive.
Haya.
Aka naomba moja. Hapo chakula chuma hicho.
Alafu marafiki zako nao hata wajiongeze, wamejisimamia tu kwa watoto, sio nini wala nini.
Tuachane nao, niambie kulikoni kwani?
Kuna jambo limejitokeza nataka kukuambia.
Jambo gani hilo? Lakini sasa kulingana na time, mama ameniambia nikitoka shule nipitie mahali. Kwa hiyo nakuomba mpenzi, uniambie kesho.
Sawa, lakini laiti ungelijua jambo lenyewe wangu wala usingekuwa na haraka.
Usijali, kesho itafika na utaniambia kila kitu.
Basi sawa.
Nakupenda. Ah, poa, baadaye basi.
Purchase your tracks today.
Yule mtoto alipagaa sana kondoo. Yaani masaa yote yuko pale tu amsubiria subiria kondoo.
Ah, kweli eh? Kwa sababu mapenzi yao ya kwanza tu juzi juzi alianza kutoka utotoni.
Ah, kweli naomba kitoto. Sasa kitoto ni vipi? Tulikuwa kwa nilikuwa watoto.
Ah, wa, zamisho story mwenyewe ashafika.
Ah, nyinyi nanyi kuombea nyinyi. Hata simuelewi. Heri wewe ungeitwa Najma, huyo angeitwa Hawa, kwa sababu kutoka kitambo bado mko hapa tu.
Ah, Najma tena na Hawa. Ah, kweli mapenzi mwanangu wewe. Nakupa na mapenzi. Yaani mimi nimekupa kitabu cha mati, wanipa kitabu cha fasihi.
Na nini tena?
Mimi na fasihi wapi na
Ah,
Afadhali wewe, si ndio? Wasumbula somo moja, mimi nasumbula yote kabisa. Ndio kwanza naona naharibu pesa tu za wazazi.
bro, usife moyo. Kumbuka masomo ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo soma bro, fanya bidii alafu kwenye masomo yako.
Purchase your tracks today.
Fungua maisha, acha kudanganya mwenzako bana. Masomo wapi na wapi kwanza?
Sawa, acha nikupe hicho kitabu kwa sababu nafikiria nikifika nyumbani ndio nikupe, naweza sahau pia.
Nipe kitabu cha mati kwanza. Ah, achana na mapenzi. Alafu wa yule mwalimu amenichapa leo.
Na nimekuona hicho kofia chako hicho.
Ama mimi ni ustadi ale ikra bismillah. Unaonaje hapo hicho Kiarabu?
Oh, Kiarabu cha wapi wewe? Tunakuelewa wewe, chongo chongo tu.
Tunes.
Marhaba. Najma, hata kabla hujaingia ndani, hebu njoo kidogo.
Purchase your tracks today.
Haya. Huku shule umetoka saa ngapi?
Time hiyo ya kawaida kaka.
Time ya kawaida?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Najma, sitaki mchezo. Mimi sio mtoto mdogo. Toka lini nakuuliza swali kama hili? Shule umetoka saa ngapi? Nenda ndani, tutamalizana baadaye. Shika, niwekee ndani huko. Afu uchukue ndoo uende kwa maji huko.
Tunes. Purchase your tracks today.
Da. Maembe yanaisha bwana. Kila nikifika wameangusha. Ah, leo na mimi najigawanya bwana. Acha mpani.
Warembo. Hamjambo.
Salama.
Kondoo nishamkuta.
Subiri nikamwangalie ndani, maana nilimwacha huko.
Alafu mchezo achezwa hivi ama hebu nipeni na mimi nicheze.
Purchase your tracks today.
Alafu huyu mdada wa wapi huyo?
Kaka Lolo, sijamkuta.
Hmm? Ah,
Lakini sio kawaida yake, atarudi hivi karibuni. Msubiri. Nikakuchukulia kiti ama tuendelee na mchezo?
njoo hapa tuendelee na mchezo. Ah, lakini kabla tuanze huu mchezo, mimi nataka kujua huyu dada ni wa wapi.
Kwani ni lazima unijue?
Ah, kwani kukuuliza ni vibaya?
Si vibaya.
Ah, okay sawa, lakini acheni niwaache muendelee na mchezo wenu, mimi niendelee zangu.
Ah, poa, karibu. Yule mkaka
Mbona namuulizia?
Kwani kuuliza vibaya?
Au unampenda?
Ah, kaka simpendi, lakini sinakuuliza ili nijue.
Rafiki yake kakangu kondoo yule.
Ah, sasa tuendelee na mchezo.
Tunes. Purchase your tracks today.
Ongee tu. Niambie kwa sababu unaona sahihi ndio muda sahihi wa kuniambia.
Hivi kondoo, wewe wanipenda kweli ama ndio wataka kunipotezea muda?
Kukupotezea muda? Kwanza mlani shetani kwa unachokizungumza, maana mimi nawe paka kiama tuombe uzima.
Kondoo, mimi nina mimba.
Yaani Najma ana mimba. Najma ana mimba.
Najma, yaani haujaona utani mwingine mpaka ukaona afadhali uniambie utani huo?
Ninachomaanisha ni kweli mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio.
Alafu mimi sihusiki kwenye huo ujauzito wako.
Hivi kondoo, sio wewe ulikuwa uniimbia nyimbo za mapenzi sasa hivi?
Kukuimbia nyimbo za mapenzi? Sina maana ya kuwa nakupenda.
Purchase your tracks today.
Alafu kuanzia leo mimi na wewe basi, no mtafute aliyekupa ujauzito.
Ningejua mapema kama kuna kuachwa, ningetoka mapema nifunge kurasa. Mapenzi hasara, hasara lo hasara.
Kujinyima kote ili nimfundishe Najma. Leo ananiletea mimba, yaani mimba. Najma, Najma, njoo.
Tunes.
Simama hapo. Najma, hivi umeanza kujihusisha na mambo ya mapenzi? Hapana nini wewe? Hapana nini?
Purchase your tracks today.
Mienendo yako yote nimeifuatilia bampa tu bampa. Nimeelewa kila kitu. Wewe unaanza kujihusisha na mambo ya mapenzi. Unafikiri hii pesa yangu ninayokufundishia sina kazi nayo? Nafikiri mimi kila siku nguo hii, kulimia hii, kwa harusi hii, matangani hii. Nafikiri pesa yangu haina mambo mengine ya kufanya? Najma, kwa taarifa yako nimesikia kila kitu. Hii nini? Hii nini? Hii ni maembe. Ni maembe. Nimesikia mipango yako wewe na kondoo. Hivi wewe una mimba ya kondoo? Hapana nini wewe? Wewe una mimba ya kondoo? Najma, pesa yangu. Pesa yangu Najma. Mimi nakufundisha kwa sababu marehemu baba alipokufa aliniachia wewe. Na akasema nikulee na nikufundishe. Najma, mnazi haupandwi nyumbani. Lazima utatoa kilele. Na unapotoa kilele, nyumba imeharibika. Lakini nini pumbavu? Shenzi, shika nenda weka nyumbani huko. Jinga sana. Wewe.
Karibu.
Dazu, mambo?
Poa.
Nakuona hapo wajiandaa na jioni.
Ndio, karibu kiti.
Asante.
Najua sasa unaona hata mwenyewe sijavaa uniform. Nimetoka zangu huko kuzunguka. Sasa leo ndo nataka kuwasha moto hapa.
Tayari kupika mapema.
Ah, mimi
Yako nishatoka shule, nikasema acha nianze kumtembelea Dazu mwanzo.
Toka lini tukaanza kutembeleana? Najua unalo, liseme mwenyewe.
Ah, sikosi nakwambia. Acha basi nikupashe.
Nipashe.
Si uliniambia ule mchongo?
Eh, nakumbuka.
Na sina kwambia tayari.
Aha.
We, sikwambie mtu. Nilivyo tu mwambia mwenzako juu.
Unichekesha kweli. Ah. Mapenzi gani hayo? Tena mimi nilijua Najma wewe na kondoo hamtenda wapi? Heri mkawa single tu kama Dazu.
Lakini mimi mwenzako hata naona tu niachane naye.
Yamekuwa tena ya kuachana.
Ah, we.
Eh?
Ingekuwa kweli, si ningekufa tu mwenzako na depression.
Ungekufa wewe. Tena mimba peke yako na yule kakako unavyomjua.
Nakwambia nilivyofika nyumbani salituona.
Aliwaona.
Nakwambia alikuja akawaka.
Ah.
Kidogo tu nikatukatu nakwambia. We!
Usinipashe mwenyewe.
Hey! Yaani nakwambia aliwaka. Kumbe alikuwa tuongea, yeye yuko juu yuangusha maembe.
Yo asikiza.
Nakwambia. Hey!
Wewe. Ungejipata sikio kwenye pua wewe.
Lakini we, nashukuru Mungu.
Haya, kwa hiyo umeamuaje sasa wewe na kondoo?
Ah, mimi mwenzako naamua tu tuachane. Kama mapenzi mimi mwenzako basi nishajifunza hapo kwa kondoo.
Kibiriti nacho. Ah.
Acha tu niachie kina Dazu kama mimi mwenzako nitashindwa.
Haya ndio hivyo.
Basi acha mimi nikuache, si wajua tena mida jioni hii.
Najua hata wao hapa mwenyewe.
Ah, basi.
Nishachosha nasikia kusiwa.
Haya.
Tunes. Purchase your tracks today.
Bro, vipi?
Poa poa poa, mbona usiku ama nini?
Mwanangu acha.
Alafu dadako amfisha ujumbe wangu hapo kwako.
Ah, hata sio hivyo. Nimekuja kwa mazonge yangu bro.
Ah, karibu basi nielezee.
Yaani kaka. Yaani nimevurugwa kabisa, yani leo nimevurugwa kabisa, yani hata saa hii sijisikii kula, yani hata sijui nikuelezeje bro.
Nimevurugwa kivipi? Mbona mimi sikuelewi?
So ajua yule shemeji yako.
Ah, yule wa Branji.
Eh, huyo huyo mwanangu.
Ah.
Kaniambia ni mjamzito.
Hiyo ni noma hiyo. Miaka 30 jela jomba.
Ah, bro, mbona sasa hii unanicheka? Yaani nimekuja kwako ili tusaidiane idea, wewe bado unanicheka. Poa bro.
Angalia mimi nitakuvisit hapo juu mambo ya dodo mimi.
Poa poa, safi.
Fresh, lakini karibu.
Ah, poa.
Purchase your tracks today.
Ah, mwazipenda na mwisho wake mbaya kama sikira na manakoma. Ah.
Mbona stori zako leo sikuelewi? Hebu kuwa mwazi.
Unajua Shem, Najma ya kupenda tena sana, lakini cha ajabu cha kushangaza, jana aliniambia, alikwambia ana mimba, alafu wewe cha ajabu yani ukamkatalia.
Kweli ilikuwa hivyo, kwa sababu nilimpa maelekezo yangu na akakataa. Ndio maana ikapelekea mpaka tukakorofishana.
Sawa, kama ulimpa maelekezo yako akakataa, lakini waona yeye anaweza kulea mimba peke yake, si unataka afe na depression wewe?
Shemu, hiyo isikupe stress, kwa sababu hayo ni maamuzi yake. Sidhani kama wewe atakupa stress sana.
Sawa, maana mapenzi yenu siwezi kuingilia kati.
Sawa, lakini sioni kama itakupa stress sana.
Ama kweli ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu.
Mbona sijakuelewa?
Leo nimekuja na bonge bonge la surprise.
Surprise tena? Sawa, endelea na surprise yako. Nifunge macho ama tu utanipa tu hivi hivi?
Funge macho tena, wala haina haja kufunga macho. Kwa taarifa yako, mimi sina mimba.
What?
Mimi sina mimba.
Shem, nakuomba uketi, maana maneno yake kweli yanachekesha.
Kondoo ilikuwa hivi. Yaani niko na story. Si wajua tena mimi na kondoo rafiki yangu.
Purchase your tracks today.
Kondoo anavyonipenda. Hey, yaani nakwambia yuko hapa. Hii. Hata sidhani kama kuna mtu anaweza tenganisha penzi letu.
Na kondoo tena mwenyewe.
Nakwambia.
Wewe Najma, mbona ujisahaulisha? Si unajua wanaume ni wale wale. Leo nakupenda, kesho anakuacha.
Nalijua hilo Najma, lakini kondoo ninavyomuona sio kama hao wanaume unafikiria wewe.
Sawa, ulijuaje kweli kondoo ya kupenda wewe?
Kondoo ananipenda na ndio hivyo tu rafiki yangu.
Yaani hata hujampima chochote kile, yani kimtihani kidogo ukampa kujua huyu mtu kweli anipenda ama anipendi.
Kwa kweli kondoo ananipenda tu.
Sasa acha mimi nikwambie kitu. Unajua wanaume yani mpaka wape kimtihani kidogo, yani akifaulu tu hapo kondoo ndio kweli yakupenda. Sasa mchungulie.
Nenda umwambie kondoo kuwa mimi ni mjamzito, uone atakwambia.
Oh, ndio maana nakupenda hivyo. Basi kwa heri.
Haya.
Yaani Zuu, mchongo wote ulikuwa ni wako na huruma zote hizi, ama kweli kikulacho kinguoni mwako.
Kondoo, tena tuheshimiane. Yaani wataka kunipiga mimi? We!
Nikwambia hawa ndo wale wale malaya wa mitaani tu. Kujifanya mna Hawa ni wale wale malaya.
Nilijua tu mimi kondoo.
Mwanzo tuende zetu, nakuona una We,
Samehe na samehe,
Najma, twende zetu, twende zetu. Twende zetu. Mimi nilikwambia.
Ningejua mapema kama kuna kuachwa, ningetoka mapema nifunge kurasa. Mapenzi hasara, hasara lo hasara, mapenzi hasara, hasara lo hasara.